Nyumbani. Ninayo furaha kuwa hapa siku ya leo. Huyu mtoto alikuja siku moja hapa akajitwalia zawadi ya nyumba nzuri. Rafiki, zawadi iko wapi? Ile nyumba iko wapi? Sema kwa nguvu kabisa.
Ipo nyumbani.
Nyumba iko wapi?
Ipo nyumbani.
Sijamsikia, yani natamani nisikie sana. Ile nyumba uliyochukua siku hiyo iko wapi?
Ipo nyumbani.
Ipo nyumbani. Ile iko nyumbani. Sasa waambie watoto, ile nyumba unaifanyia kazi gani? Unalala ndani ya hiyo nyumba? Umeiweka wapi?
Nyumbani.
Umeweka nyumbani. Alipata zawadi ya nyumba na ameweka nyumbani. Huyu mama, kama upo naomba upunge mkono. Punga mkono, punga mkono. Mama simama upunge mkono. Mama anaitwa nani? Unajua jina la mama anaitwa nani? Anaitwa nani? Mama anaitwa nani? Hebu aseme kwa nguvu.
Johari.
Mama Johari, simama. Ah, jamani, uendelee kuja. Lakini kuna watoto walionivutia, sogeni mbele. Wao walikuwa wanaangalia matangazo kutokea nyumbani. Hebu ni nini kilikuvutia kimekufanya leo uje hapa?
Siku ile ulivyowapa mkate.
Ikawaje ulitamani mkate?
Hamna.
Ehe. Kilichokuvutia ni nini zaidi ya mkate? Ni ile raha ya kula au hamu?
Nilitamani na mimi nije.
Umesikia? Ametamani na yeye afanye nini? Wangapi watoto walioona mikate siku ile wakatamani kuja kupata mkate wa Bwana? Wengine wale pale watoto wakubwa. Sasa kuna siku kuna mkate zaidi, wewe endelea kuja kila siku upate mkate. Na watoto wale wanaokuja siku zote, njooni sasa tukae hapa tujifurahi kukaa na anko hapa. Somo la leo kabla tujaanza, nilivutiwa sana rafiki yetu ambaye huchora picha. Alichora jana, anaandika maneno haya hapo: Daddy, Daddy, Uncle B ametuambia tufanye kazi. Daddy naye anasema, anawakumbusha kwamba ni muhimu kufanya kazi kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8. Maana Biblia anasema siku ya Sabato unapokuja kama hujafanya kazi siku sita ni waajabu. Siku sita fanya kazi. Na watoto nawakumbusha, hata mkiwa wadogo jifunzeni kufanya kazi, mzoe. Isije kafika baadaye amekuwa wakubwa, halafu we unataka vitu, hupati vitu, huna uwezo wa kuvitafuta, unabaki kulalamika, kaka yangu anisaidii. Ni kwa sababu ulikuwa mlegevu. Somo la leo nasema mzigo mzito jangwani. Huwa hapo mzigo. Mzigo mzito, mzigo mzito jangwani.
Jangwani.
Kichaa mmoja jirani nilizoea kumwona, alibeba kila mzigo aliyouona. Akiona makopo anabeba, akiona mabakuli anabeba. Alikuwa na mafurushi aliyabeba saa zote, kiasi hata cha kushindwa kutembea. Anahangaika, unamwona anahangaika, mzigo mzito. Na alipokwenda, alipoishi pale, alianza kupanga makopo yake na kuyapanga mabakuli, manguo, pampers, na kujenga lijumba kubwa, hata asiweze kuona upande wa pili, asiweze kuona wengine wanaopita. Je, wewe huna mizigo? Mwambie jirani yako, sio wewe. Mwambie jirani yako, sio wewe. Hao ambao hawasemi wana mizigo mizito, hebu angalieni. Mwambie jirani yako, sio wewe. Sio wewe. Kuna watoto akili zao sasa hivi zimechukua mambo ya watoto wengine, zimebeba mambo mazito. Maana wenzao wamewaudhi wakachukia, wenzao wamewapiga wakachukia, wenzao waliwaita majina ya ajabu wakachukia, wenzao walicheza pamoja Je, ni wewe? Mwambie jirani yako, sio wewe. Au ni wewe umebeba ugomvi huo, mambo mazito?
Najua kuna watoto hapa walishawahi kucheza pamoja wakagombana. James na George, ninyi je, mlishawahi kutokea kugombana? Ilikuwaje? Hebu tuniambieni. Hawa wanasema walikuwa wanacheza mpira, ehe.
Bahati mbaya tulikuwa tunacheza mpira.
Hebu rudia, ilikuwaje?
Bahati mbaya huyu hapa alikuwa nimeona amenizidi chenga, nikamkanyaga, akakasirika, mambo yakawa magumu, akaanza kunipiga. Baadaye nikamwomba msamaha, akanisamehe. Mambo
Laumu kwa sababu ya mambo mazito uliyoyabeba katika michezo yenu. Pengine hata mwenzako alikunyima Big G, alikunyima pipi, au mwenzako alikutania, mcheki macho yake kama ukaweka moyoni, ukaweka moyoni, ukachukia. Watoto, katika Mathayo 18:22. Unajua hapa tunakuta kisa kimoja. Bwana mmoja ambaye hesabu alikuwa hana hesabu inayoeleweka. Bwana akasema, wewe nilikupa mali, nilikukopesha, nilikuchara, imekuwaje? Nenda muuzeni huyu, muuzeni yeye, mama, watoto. Yaani wewe baba angeuzwa, mama, na wewe unataka uuzwe. Basi ili kulipa deni yuko tayari, ili deni lilipwe. Anamhurumia mama, anamhurumia baba. Basi yule bwana akapiga magoti, akalia, E Bwana mkubwa, unisamehe, unipe muda angalau kidogo. Yule bwana akasema, nimekusamehe. Yeye alipoondoka akaenda zake, akamuona mtu aliyemdai, akamwambia, wewe kuja hapa, kaba shingo, wewe ninakudai, lipa. Alipokuwa ameshindwa akamtupa gerezani. Lakini Yesu anasema yafuatayo. Akamwita akasema, yule mtu kubwa. Nani yuko tayari kusoma? Nani huyu anakwenda kusoma?
Inasema, Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70.
Hebu tuhesabu sasa. Unasamehe 7 mara 70. Yaani hebu tuhesabu 1, twende pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unaanza tena uhesabu mpaka mara 70. Si ni hesabu kubwa? Yote bila ukomo, mara nyingi bila nini? Ukomo. Sikiliza, jifunze kusamehe bila kuhesabu makosa. Usihesabu makosa na idadi ya misamaha. Jana ulinikosea, uliponipiga chenga ndio nilikukanyaga, ndio ulinikosea. 1. Juzi ulikojolea kitandani ile godoro. 2, 3. Juzi ulidondosha glasi yangu nzuri. Jifunze kusamehe bila kuhesabu. Usibaki mnyonge pale wenzako au mwenzako anapokuwa amekukosea, ukanyong'onyea, ukajisikia kuumia, ukawa mnyonge na kuanza kuhesabu, mimi nimekwisha kusamehe, sitakusamehe tena. Kuna watoto wanasema nimekusamehe lakini sita sahau. Samehe na usahau. Ikiwa ndugu amekataa kupokea msamaha, umemwambia nisamehe, akakataa, wewe kwa kuwa umeomba msamaha kwa dhati, kwa kuwa umeomba kwa dhati, achilia, mwache, muombee kwa Mungu amsaidie ili siku moja ayapokee maombi yako ya msamaha. Watoto, msamaha wa wazazi unaweza kuambatana na adhabu. Yaani mama anakuambia nimekusamehe, lakini nitakupa adhabu ikufundishe. Pokea na sema asante mama kwa adhabu, maana mama anakufundisha. Umeelewa rafiki yangu? Sasa unapokosea unasemaje? Ikiwa kama tungekuwa tunatembea nikakukanyaga, nimesema nimefanya nini? Kanyaga, sema pole, kisha muombe msamaha. Maneno rahisi ya kusema, sema samahani. Hebu tuseme wote
Samahani.
Kwa mfano, kama nimekosea, nitakwambia Rafiki yangu, naomba msamaha. Fungu la 12 inasemaje? Aha. Hebu soma kwa nguvu, soma kwa nguvu, soma kwa nguvu tusikie.
Mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Ehe. Ehe. Yaani Mungu mwenyewe tukiungama dhambi, Bwana tumekukosea, kama ilivyo na mashariki na magharibi, anaweka dhambi huko na sisi huko, dhambi huko, havikai karibu. Yaani ukisamehe, achana, tupa huko. Mungu yeye mwenyewe anatusamehe, anaachana. Unajua Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 1:9, kama tumemkosea Mungu pia anasemaje? Mwangalia alibeba mizigo pale, yule pale, yule pale, kasa na udhalimu. Yaani yeye tukiungama anasafisha, anaachana na dhambi, anatupilia mbali. Je, unatamani Mungu akusamehe unapokosea? Unatamani Mungu akusamehe unapokosea, rafiki yangu? Kama unatamani, patana na ndugu yako, weka urafiki mzuri. Unajua hata siku unaleta sadaka yako kanisani na huko umegombana na rafiki yako, usitoe sadaka. Ishia hapo hapo, nenda kwanza, ungama kwa dhati, weka sawa mambo yako, halafu rudi utoe sadaka. Sikiliza, najua ninyi mwaweza kuwa na makosa mengi mnayafanya, ombeni msamaha. Hayo makosa kwa Mungu tunaita dhambi. Ni mbaya sana ukifanya makosa kila siku, unarudia, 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 unarudia. Mungu hapendi. Na kuacha na mambo matatu. Twendeni tukaombe radhi leo. Je, nyumbani ulimkosea baba mahali? Ulimkosea mama? Je, una rafiki ulimkosea? Sasa kama ni yupo, nenda kaombe radhi. 2, choma ile diary yako ya makosa. Kila siku mtu, jana ulinikosea niliandika, juzi kosa lako na lingine. Ondoa hayo uliyoandika kuweka moyoni, usije ukavimba mpaka ukapasuka. Sikiliza rafiki, unajua kuna watu wanahifadhi mambo yao kila siku. Jana anahifadhi, anahifadhi, mwisho unavimba, mwisho wake una pasuka. Ukipasuka ni hatari, uchungu wake. Hapa ningelipasua wote tungechafuka hapa. Sikiliza, jambo la tatu, ukisamehewa usirudie. Bwana atubariki. Tuombe. Mungu wetu, watoto hawa wamejifunza hii mizigo ya kubeba mambo ambayo hatujasamehe, tuache, tusamehe, tuwe wepesi ili tuvuke, tutembee vizuri jangwani hadi mwisho. Katika Kristo tunaomba, amina. Haya watoto wazuri, twende zetu tuage wale. Bye.